Mheshimiwa, nafurahi sana umekuja, lakini niko na zawadi yako ya ndizi mheshimiwa, nimekuletea kutoka kwa wakulima wa Mbeya na nikasema nitampatia mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa. Mbeya CCM oye! Mbeya Magufuli oye! Mbeya CCM oye! Tuendelee tusiendelee? Twende, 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 sema Magufuli jembe. Peperusha hivi, peperusha hivi, peperusha hivi. Jembe we, piga kelele wewe, wewe, wewe. Tanzania ya leo yapendeza sababu ya Magufuli, nidhamu kwa watumishi wa umma, twahudumiwa vizuri, rushwa imekomeshwa, sio kama zamani.
Nao nao wanaopenda nao, si tupo tabisha nani, si ndo no kijani tena ni wapinzani, Magufuli namba wani ayo.
We, we, si tupo piga kelele kwa wote, mheshimiwa, peperusha
Aya, kelele ya kwanza kwa ya pili kwa John, kelele ya tatu kwa we mikono juu, we mikono juu, we yemu mikono juu, basi weka juu.
wote, mikono juu.
Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa msanii kutoka kwenye record label ya WCB. Hapa tunamzungumzia Rayvanny Vanny Boy, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana nchini Tanzania na ni msanii ambaye Diamondplatnumz ameweza kumtaja pia na kusema kwamba ni msanii pekee Tanzania mwenye tuzo ya BET. Nafikiri hiyo ni kitu ambayo haiwezi kupingika kwa sababu hata Diamond mwenyewe hana hiyo tuzo. Sasa tunafahamu kwamba kampeni zinaendelea na mambo mengi pia yanaendelea kupitia platform mbalimbali, na leo bwana, tulikuwa tunaendeleza kampeni zetu huko Mbeya na mgombea kupitia tiketi ya CCM, hapa tunamzungumzia John Pombe Magufuli, alikuwa zake huko Mbeya na akaweza kufanya makubwa sana, akaweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini makubwa ambayo yameweza kutokea ni baada ya Rayvanny Vanny Boy kuweza kuonyesha shangwe mbele ya John Pombe Magufuli, na John Pombe Magufuli ameonekana kuweza kumkubali sana Rayvanny kwa sababu Rayvanny tunafahamu anazaliwa kule Mbeya na ameishi kule Mbeya na ndio kwao, kwa hiyo alikuwa amerudi nyumbani. Matukio yamekuwa ni makubwa sana. Kwanza kabisa Rayvanny ameweza kumnyanyua John Pombe Magufuli kama unavyoona klipu hii ambayo inaonekana hapa, na kuweza kumchezesha singeli, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Lakini pia Rayvanny bwana ameweza kuzua gumzo baada ya kuweza kuvalishwa na John Pombe Magufuli kofia. Kofia hizi tuliona zilikuwa zinavalishwa kwa kila msanii na zilikuwa gumzo sana kwa wasanii mbalimbali ambao waliweza kuvalishwa, na ni kitu ambacho kiliweza kuzungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii baada ya HARMONIZE kuweza kuvalishwa kofia, lakini pia Diamondplatnumz kuweza kuvalishwa kofia na wasanii kibao wengine waliendelea kuvalishwa kofia akiwepo Alikiba. Na John Pombe Magufuli amefanya hivi kwa wasanii wote ambao tunafahamu ni wakubwa, lakini kwa Rayvanny ilikuwa bado. Sasa baada ya Rayvanny leo kuweza kuvalishwa kofia, ameweza kuongea moja kati ya kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba ni kijembe, na hiki kijembe bwana, wengi wamesema kwamba kimeweza kutumwa kwa HARMONIZE kutokana na upinzani ambao kwa sasa upo baina ya WCB pamoja na Konde Gang. Lakini sio tu WCB, hapa tunakuwa tunawazungumzia sana hawa wasanii akiwemo Rayvanny, Diamondplatnumz pamoja na HARMONIZE, na ni wasanii ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kiukweli ni vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana. Sasa Rayvanny bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti moja kati ya picha ambayo inamuonyesha yupo na kofia hiyo ambayo ameweza kuvalishwa na John Pombe Magufuli, na kiukweli tulimuona pia hata Diamondplatnumz akiweza kuiweka hiyo kofia kwenye kabati lake la tuzo. Na baada ya Diamondplatnumz kuweza kuvalishwa hiyo kofia, HARMONIZE pia aliweza kuvalishwa hiyo kofia, na HARMONIZE pia baada ya kuvalishwa hiyo kofia, naye pia aliweza kuzungumza mambo yake ambayo yaliendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja aliweza kutoa comment yake kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza HARMONIZE. Sasa Rayvanny yeye ameweza kusema kwamba baada ya kuvalishwa hiyo kofia, na kiukweli kwanza akatoa shukrani, lakini pia Ameipa hashtag hii kofia ambayo ameweza kuvalishwa na John Pombe Magufuli ambaye ni mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM. Akaipa hashtag ya kwamba ni kofia ya kitofauti. Yaani mbali na kwamba tayari kuna wasanii walishavalishwa akiwemo Harmonize, Diamondplatnumz na Alikiba, lakini yeye ya kwake amesema hii ni kofia ya kitofauti. Akasema hashtag kofia ya kitofauti, hashtag kofia ya kitofauti. Alafu then akaendelea na kusema kwamba sio sawa na ile ambayo imefuatwa. Alafu akaweka emoji za kucheka akasema acha nilale nayo tu, kofia ya heshima, big gift from my president. Akaweka the emoji vya kushukuru vingi sana. Lakini mimi nataka nikwambie tu kwamba maana ya hii caption hapa, lakini acha tuendelee kuisoma hii caption ambayo ameiandika Rayvanny baada ya kuweza kuvalishwa kofia na John Pombe Magufuli. Anasema kwamba naita kofia ya kitofauti kwa sababu imekuwa tofauti kabisa. Anasema kwamba, akaendelea na kusema kwamba haijawahi kutokea popote pale duniani. Ni heshima kubwa Mheshimiwa Rais Magufuli aliyotupatia wana Mbeya kwa kulifanya hili kwa mtoto wa nyumbani. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, karibu nyumbani Mbeya, na tunakupenda sana na kura zako zipo nyingi zinakusubiri wewe tu. Akaweka hashtag Mbeya, ati Ikulu mawasiliano, Gerson Msigwa, CCM Tanzania, akam hashtag pole pole, akaendelea kuweka hashtag ya kofia ya kitofauti. Kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hili limeonekana ni dongo kwa upande wa pili, kwa sababu Harmonize naye pia baada ya kuvalishwa kofia na John Pombe Magufuli, kuna baadhi ya maneno ambayo yaliendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanazungumza mengi sana. Lakini pia msemaji, tunamuita msemaji H Baba, aliweza kusema kwamba ni kofia ambayo haifanani na kofia zingine. Lakini hapa Rayvanny yeye amekazia na kusema kwamba hajawahi kutokea, ni heshima kubwa sana ambayo ameweza kupewa, kwa sababu wote ambao wamevalishwa kofia na John Pombe Magufuli ambaye ni mgombea wa urais kupitia tiketi ya CCM waliweza kuifuata kwenye jukwaa ambalo anakuwepo rais. Lakini hii ya Rayvanny imekuwa tofauti sana kwa sababu John Pombe Magufuli ameweza kushuka kwenye jukwaa lake na kumfuata pale pale ambapo anaimba, then akamvalisha kofia na akapiga naye singeli na mambo yakawa mswano. Lakini pia Rayvanny yeye mwenyewe hajamwacha hivi hivi John Pombe Magufuli ameweza kumpatia zawadi ya mkungu wa ndizi, moja kati ya kitu ambacho pia kimeendelea kuingia kwenye headline za huko Instagram, na kila mmoja ameendelea kuzungumza la kwake kuhusiana haya ambayo ameweza kuyafanya leo Rayvanny Vanny Boy, msanii huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akifuatiliwa sana na watu mbalimbali. Una maoni gani kutokana na jumbe tofauti tofauti ambazo amekuwa akiziandika Rayvanny baada ya kuweza kufanyiwa haya makubwa ambayo kila mmoja kiukweli yanakuwa ni heshima kwake na historia ambayo huenda atakuja kuwasimulia watu wengine vizazi na vizazi baada ya kuweza kupewa heshima hiyo na mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha CCM? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.